Mambo vipi? Ni siku ya 28 ya mwezi wa 12 2020. Of course zimebaki siku chache kwa sababu tuna 29, tuna 30, tuna 31 and then tunakuwa tumemaliza mwaka 2020 na kuingia mwaka 2021. Endapo Mwenyezi Mungu ataweka rehema zake na neema zake itakuwa fresh sana. Leo ni 28 means 25 imekwisha pita na 26 ambazo ilikuwa ni Christmas Day pamoja na Boxing Day zimepita vizuri kabisa. Vipi, umekutana na changamoto za aina gani katika msimu huu wa sikukuu? Kuna lolote baya limekukuta? Pole sana. Kuna changamoto yoyote umekutana nayo? Pole sana. Lakini kama hakuna changamoto ambayo umekutana nayo, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama umekutana na changamoto pia, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa lolote lile ambalo unakutana nalo. By my side, kila kitu kilikuwa kiko fresh sana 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 mpaka sasa niko fresh, na ndio maana tumekutana tena kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube na kuhasa kitu kimoja. Usa time hii hapa usiache kusubscribe, ndo jambo la msingi sana. Nina story mob ambazo leo niko nazo hapa, so kiroho safi kabisa, naomba nikwambie karibu. Sawa, tunaanza na nyumbani Tanzania as normal as usual. Tukianza tu tunaanzia nyumbani plus 255. Mimi naitwa Tei, ulikuwa umezoea na kuwa na mtoto mzuri Ziza, leo pia hayupo, changamoto za hapa na pale, so za kikazi zaidi. Mwisho wa siku News Basement lazima iende. Tuanze hapa hapa nyumbani Tanzania as I told you, na leo tuanzie huko visiwani Zanzibar, sehemu ambayo watu kutoka mataifa mbalimbali duniani wanapenda kutembelea kwa ajili ya utalii hata mapumziko. Sasa moja kati ya watu waliotembelea visiwa hivyo katika msimu huu wa Christmas ilikuwa ni bilionea kutoka Urusi, anaitwa Igor Sosin. Huyu bwana Igor Sosin yeye ni bilionea kutoka Urusi mwenye miaka 53. Aliwasili visiwani Zanzibar Disemba 17 akiwa na mtoto wake anayetambulika kwa jina la Taisia. Bilionea Sosin yeye alifika kwenye hoteli ya Park Hyatt na alimfuata mpenzi wake anaitwa Arafa Ramadhani ambaye ni mwenyeji wa Zanzibar na walikutana mtandaoni tu. Sasa usiku wa kuamkia tarehe 24 wakiwa wamelala usiku, Arafa anasema alianza kumuona bilionea huyo kama hayuko sawa hivi, alimuacha, na alipofika asubuhi alijaribu kumwamsha lakini hakuamka. Ndipo aliamua kutoa taarifa kwa uongozi wa hoteli, na uongozi wa hoteli ulitoa taarifa kwa jeshi la polisi, na kamanda wa polisi mjini Magharibi Awadhi Juma Haj yalithibitisha kutokea kwa kifo cha bilionea huyo kutoka Urusi, na mwili wake ulipelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi. Sasa kamanda amesema wamemshikilia mwanamke huyo kwa uchunguzi zaidi, lakini msemaji wa hospitali Hassan Makame amesema majibu ya uchunguzi yameonyesha bilionea huyo alikufa kifo cha kawaida na tayari mwili huo umeshakabidhiwa kwa familia yake na wamesafirisha kwenda nchini kwao. Sasa ni tukio kubwa lililotokea visiwani Zanzibar kwa mwisho wa mwaka, kwani Sosin ni mtu mkubwa sana kwenye taifa lao. Kifo chake kimeripotiwa kwenye gazeti la Daily Mail na vyombo vingine vikubwa vya habari duniani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea huko Zanzibar. Sio hicho tu, na matukio mengine makubwa mengi ambayo yameendelea kutokea Zanzibar, yameendelea kutokea Tanzania, yameendelea kutokea East Africa, Afrika na dunia kwa ujumla, na yote unayapata hapa hapa kwenye News Basement. Kwa wale ambao wametangulia mbele za haki, hatuna budi kuwaombea, lakini pia tusiache kuombea nafsi zetu sisi wenyewe, kwa sababu unapoombea nafsi ya mwingine, ombea na nafsi yako. Unapoombea nafsi yako, ombea na nafsi nyingine. Sawa, ilikuwa ni kutoka Tanzania. Right now tuende UG. Nikisema UG namaanisha Uganda, na unapozungumzia Uganda unazungumzia Afrika Mashariki. Kwa hiyo bado tuko nyumbani hapa hapa Afrika Mashariki, bado tuko nyumbani hapa hapa Afrika. Swali langu la msingi kwako, umesubscribe? Umefanya hivyo? Kama hujafanya, jitahidi basi ufanye hivyo ili familia yetu izidi kuwa kubwa kabisa, familia ya News Basement, na inakuwa poa sana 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 sana. Sasa wakati taifa la Uganda wakielekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2021, bado kumekuwa na mwendelezo wa matukio ya uhasama kati ya wafuasi wa chama pinzani na jeshi la polisi. Mambo yanaenda vululu valala, yani yanaenda ndivyo sivyo. Sasa mgombea urais kutokea chama cha upinzani anaitwa Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, jana aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ya kwamba wakati timu yake ikimpeleka mwandishi wa habari Ashraf Kasirye kupata huduma ya kwanza kwa sababu alikuwa ameshambuliwa vibaya na polisi, ndipo msafara wao ulivamiwa na polisi walioshambulia na kusababisha kifo Mmoja kati ya walinzi wa Bobi Wine aliyetambulika kwa jina la Francis Kalibala, na Bobi Wine amesema polisi walikusudia kumuua Francis. Ni taarifa mbaya kidogo. Sasa wakati Bobi Wine akilishutumu jeshi la polisi, msemaji wa jeshi hilo anaitwa Flavian Byekwaso naye aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ya kwamba kifo cha Francis hakijasababishwa na jeshi la polisi, bali alijaribu kuruka kwenye gari ambayo ilikuwa na mwendo kasi na ndio ilipelekea kifo chake. Naomba nikuondoe Uganda ambako kwa mambo ya kisiasa haya yanaendelea mpaka Januari 14 ndipo ambapo uchaguzi utafanyika na kupeleka mpaka Cameroon. Bado tunaendelea kubaki Afrika hapa hapa, lakini huku nchini Cameroon bwana, kuna ajali mbaya imetokea kwenye kijiji cha Nemale kilichopo magharibi mwa taifa hilo, ambalo basi lenye uwezo wa kubeba abiria 70 lilikuwa njiani likitokea mji wa Fumbani kuelekea mji mkuu wa Yaounde, na ilipofika kwenye kijiji hicho iligongana na uso kwa uso na gari ya mizigo wakati basi hilo likijaribu kukwepa kundi la watu. Ni taarifa mbaya pia ambayo imetokea huko Kameruni, na afisa wa serikali eneo hilo anaitwa Absalom Waloa, yeye amesema ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia leo na wengi wasafiri walikuwa wanarudi nyumbani baada ya sikukuu za Christmas as you know. Pia aliwapongeza wakazi wa kijiji cha Nemale kwani walitoa msaada kwa watu zaidi ya 60 waliokuwepo eneo la ndani ya basi, na imetangazwa kwamba zaidi ya watu 37 wamepoteza maisha na wengine 18 wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo, na Mwenyezi Mungu azidi kuziweka roho za marehemu mahala pema peponi, na tuzidi kuombea na wote wa majeruhi waweze kupona na Afrika yetu izidi kuwa sehemu salama zaidi. Tusiache kuombea bara letu la Afrika. Na kwa story hiyo mimi namaliza hizi story, nitakaporudi burudani ipo hapa hapa. Mimi naitwa Tei, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media, ndiko ambako unakutana na stories zote kubwa za kiburudani, za kimichezo na za kijamii na za kwenye vipindi kadha wa kadha vya radio, vya TV, unakutana nazo hapa. So kuwa mtu wa kwanza. I'll be back. Welcome again kwenye News Basement. We back again. Nilikwambia tukirudi tutaanza na stories za kiburudani na ndizo ambazo tunaanzia katika msimu wa sikukuu. Mengi yametokea Christmas. I don't know kama uliweza kupata mwaliko, kama kupata mwaliko sawa, na kama ulipata mwaliko well and good, lakini ulitoka au kutoka wherever. Siku ya Boxing Day, Sho Madjozi Nda kapiga show moja bab kubwa Element, lakini pia Kidimbwi pale Beach Kidimbwi ndiko ambako historia kubwa ikaandikwa vizuri kabisa na Sho Madjozi kupiga show moja kubwa sana. Huyu ambaye amepata nafasi ya ubalozi, anaongea Kiswahili vizuri, na kama anaweza kukiuza Kiswahili chetu means anatufaa kwenye masuala ya utalii huyu. Basi vizuri kabisa, serikali ikaona okay fine, Sho Madjozi wewe shika hii kitu afu nenda kawapelekea huko kwingine ambako sasa utakuwa unapeleka hizi taarifa ikiwa ni official. Ikapigiga show moja kubwa sana, watu wakaenjoy, watu wakafurahi sana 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 sana. Sasa ukiachana na story hizo za sikukuu za Christmas na nini ambazo zimekuwa ndo habari kubwa, lakini habari nyingine kubwa imetokea weekend hii ni kupigwa kwa mnada kwa jumba la kifahari la Michael Jackson lililopo huko California. Hiyo ndo story kubwa sana kwa sasa. Jumba hilo bwana linauzwa dola za Kimarekani milioni 31 ambazo ni sawa na bilioni 71 na milioni 889 kwa kibongobongo nazungumzia. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini nyumba hiyo inauzwa pesa nyingi kiasi hicho. Ili swali nadhani wengi sana wanaweza kawa wanajiuliza. Kwanza, ina eneo kubwa lenye ekari ziko 2700, eneo ambalo ndani yake kuna nyumba za kifahari 22, na hilo kulikuwa na mbuga ndogo ya nyama ambayo ilikuwa na tembo, twiga na wanyama wengine ambao sio wanyama wakali. Na mbali na hilo pia ndani ya nyumba hiyo kwenye underground kuna moja kati ya kumbi za kifahari duniani, au sio? Piga hesabu hapa, vitu vilivyotamkwa kila nikikaa nikiwaza sasa, mimi ambaye naishi single room, piga hesabu nikithaminisha kile kitu changu pale kwangu hakizidi hata milioni au 500,000, ndo hapo ambapo napata stress kidogo. Na inanipa ishara gani? Kwamba natakiwa niendelee kukaza kutafuta maisha. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kutafuta maisha. Pia watu wanamiliki vitu vya kifahari ambavyo baadaye labda vinakuja kusaidia familia. Kwa hiyo endapo unabahatika kupata nafasi yoyote ile, make sure unawekeza, wekeza sehemu ambayo unaona kabisa itakuja kuwa msaada kwako. Sikufokei lakini, kwa sababu isije ikaonekana Tei umetoka tu Christmas unaanza kufokea watu. Sikufokei. Asante kwa kutazama News Basement. The man behind the camera, my main man, Haugens Kisanga, of course, kijana mdogo anafanya mambo makubwa na make sure unaniona hapa vizuri kabisa na kila kitu kinakuwa poa sana. Asante Raysam kwa kutengeneza story zote hizi ambazo zimepatikana hapa kwenye News Basement. Kwa niaba ya mtoto mzuri Ziza, mimi ndo Tei, unaweza kusema Tei kama Tei, till next time.